Jengo. Tuko na huyu jamaa ni Jack of many trades, kwa sababu ni mtangazaji, ni comedian, ni mwimbaji, ni mjasiriamali.
Nakwambia. Ehe. Mwimbaji.
Hapo nitakuwa pia namjaza.
Jamani.
Karibu sana my brother Shugaboy, Sugar Bwize.
Ah, amekuja kukuja.
Ongeza hapo bana, tajiri.
Tajiri.
Mtajiri.
Oh, tajiri pia ni occupation pia.
Pia kipaji tu.
Karibu sana bro, good to see you bwana.
Good to see you too bana.
Ah.
Tukiachana na hii kupatana patana off mic kwa sababu ni mara kwa mara, hiyo kupatana hewani inakuwa ni nzuri, alafu najua venye nilisema unakuja.
Yeah. Eh. Eh.
Kikweli kabisa nikuonyesha kwenye message zangu.
Mm.
Kila mtu anasema mwanangu tunangojea tusikie venye leo mnapiga story.
Tunangojea. But that nimeingia live Instagram yangu, ingieni pale mtamuona Sugar Bwize.
Wana kibao. Aha. Watu wanakungoja sana Shugaboy. Labda turudi nyuma kidogo. Shugaboy, Sugar Bwize.
Yeah.
Majina kamili ni Ali
Ali Swale Mwayogwe.
Amoyogwe.
Yeah.
Kwa haraka haraka umetokea wapi bro?
Mimi nimetokea pwani ya Kenya, pande za Kwale, sehemu inaitwa Golini.
Aha. Mhm.
Ndo unasikia mara nyingi huwa nikisema, sometimes huwa niko na tagline huwa nasema "Golini to the world, Golini to the world."
Golini. Aha. Aha.
Yani ile ndio udi yangu, kijiji kabisa kule.
Aha.
Ndo nakotoka.
Umefanya mambo mengi sana lakini kabla ndo tuje kutambua kama Shugaboy, majina pia yamekuwa mengi sana.
Yeah.
Kuna Maji Moto, kuna mengine ni gani ambayo tujui?
Sugar Bwize.
Nadhani nilianza ZZ Munyama.
Eh?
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 Saizi Munyama. Wapi huko? Aha.
Katika hali ya kujitafuta ile tu.
Yeah.
Eh.
Zai Munyama wewe anafanya nini hiyo time?
Hiyo ilikuwa ni mambo ya shule ya upili ya.
Aha.
Ehe.
Kiwa shuleni ndio nilikuwa ananijua hivyo tu sana.
Bado ilikuwa ni comedy ama ilikuwa nini hiyo time?
Ehe.
Ilikuwa mimi nilikuwa naimba sana.
Aha.
Yeah.
Aha.
Ndio nikaja nikaitwa sasa Maji Moto, halafu sasa Sugar, tumeingia
Maji Moto bado kwa ni hasa tumeingia comedy hapo.
Ehe.
comedy sasa.
Aha.
Halafu Shugaboy tumeingia redioni. Umeona?
Yeah.
Imebadilika kila mahali ambapo tunaenda.
Yaani kila jina lina vitu zake.
Zimia alikuwa mwimbaji, Maji Moto amekuja comedy, Shugaboy sasa amekuja kwenye radio.
Mtangazaji sasa.
Yes.
Safari yako imekuwaje bro? Tuongelee tu kwa pale mwanzo ukiwa sasa ZZ Munyama. Pale uko shuleni unaimba, imekuwaje maisha yako shuleni kwanza? Shule gani tukiongelea labda ipate shout out kwanza?
Mhm.
Shout out yani to the mighty Shimo, the biggest ama the best school in Coast Province.
Oh, Shimo la Tewa. Umesoma pale mwanangu.
Inaitwa Shimo la Tewa High School. Yes, nimekuwa Shimo mimi.
Mm.
Aha.
Nimekuwa Shimo bana, kamaliza pale. Sasa huko tuseme maisha yale ya kawaida tu ya kijana wote wa Kenya.
Yeah.
High school, machachari hapa na pale, kutaka labda kile ambacho utakipenda.
Mhm. Mhm.
Kuna atachagua football, kuna atachagua labda ni hockey, labda ni
Mhm.
Mhm.
basketball, ni drama. Mimi nilichoose drama, hiyo ndio nimeishi nayo shuleni sana. Lakini pia alikuwa anapenda sana mziki.
Eh.
Ndio
Aha.
Mhm.
maana nikapewa hilo jina la ZZ Munyama mpaka alipomaliza shule sasa.
So pale shuleni tukiachana na mambo na hizo drama, upande wa masomo tulikuwaje?
Mhm.
Ilikuwa vizuri.
Kitabu kwa kinapanda?
Walai.
Namba moja pale.
Ilikuwa inaingia vizuri tena sana.
Aha.
Ehe.
Do you know, by the way, I'd speak the truth. Me katika primary school,
Yeah.
Ehe.
labda kurudishe nyuma, I was index 1.
Mhm. Oh,
Ah.
Yes.
kama mimi. Aha.
Eh.
Tuendelee bro. Aha.
Pale Methodist Academy.
Usibishane na mtangazaji.
Si ndio?
Aha.
So, nilipoenda high school,
Yeah.
Eh.
nilikuwa 4 streams, 160 students,
Yeah. Yeah.
Ehe.
naelewa north, west, east, south.
Aha. Aha.
Ile by the time nafika form 4, I was index number 21.
Oh.
Yes, out of 160.
Aha.
So you can guess katika ile stream yangu nilikuwa top 5.
Mhm.
Yeah.
Nilikuwa top 5 kati ya wanafunzi kama 45, 40, 45 pale.
Mm.
Hii time yote uko pale Seko, mara nyingi hapo mtu anaanza kujigundua, anaanza kujijua na pia vile vile ndoto zinaanza kufunguka. Wewe ndoto yako haswa ulikuwa unataka ukimaliza labda penio second school ufanye nini?
Mi ndoto yangu ya kwanza, yani my first love, unajua zilibadilika kadri
Yeah.
Ehe.
unavyosonga. So unajua pia kuna hali pia unavyoangalia.
Ehe.
Yeah.
Kwanza mwanangu, mimi nilikuwa nataka sana kuwa pilot.
Ah.
Walai bila yani, unaelewa yani ile like kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Gakweli Waraka,
Ehe.
Mhm.
mkubwa wake Mwakwere.
Aha.
Sasa unajua kitu ambacho kinakuinspire ile ambayo unakiona pia rahisi.
Alikuwa karibu.
Sasa alikuwa karibu pale, wakiwa akija alikuwa ni captain wa zile ma Boeing 70 na watoto wake walikuwa wanasomea pia hiyo, anakuja na mabike makubwa makubwa, ma sport bike.
Aha.
So
Mhm.
Yeah.
kaona hii yani huku ndo kuzuri, huku ndo kutamu, yani mimi nikuja yani kuwe rubani yani pale.
Ndio kwenyewe huko. Aha.
Mhm.
Lakini kadri ninavyoendelea na kidato chengine pale mbele, nikaja nikaangalia hivi Na mambo hayaendi, alafu nikaona wanangu wengi.
Mhm. Mbona jamani mambo hayaendi? As in kitu gani kilifanya unaona?
Yani unaona pia unaona kuna ugumu fulani wale masomo pia. Maana unaambiwa rubani lazima sijui geography, uko vizuri, alafu inataka A, inataka nini.
Wewe kwako.
Unajua sasa form 1 unaweza pata A, lakini kadri unavyoenda form 2 inapungua.
Inapungua.
So nikajua huku sio kwetu. Lazima niachane na huu rubani. Nianze kufikiria kitu kingine ambacho napenda labda zaidi ambacho naweza kutaka kukifanya. So my second love, yani kama kijana yote yule ambaye alikuwa ana grow, nilikuwa nataka sana jeshi.
Yeah, of course.
Yes. Yeah.
Mi hapo nilikuwa sana.
Hadi Clemo alikuwa anaitamani sana hivyo.
Nilikuwa nataka sana jeshi na mpaka nimeenda recruitment by the way after high school.
Kweli?
Yes, almost 3 times.
Aha.
Ilipenya ama vipi?
Na hii height kweli kabisa.
Ndo anashindwa hata.
Nilikuwa napita kwa height.
Height unapita.
Nilikuwa napita.
Hebu simama mwanangu.
For sure. Oh, sikudanganyi. Kwa height kile kibao
Ah.
Ah.
nilikuwa nakipita mimi.
So ushaenda recruitment kwa ufupi.
Yes.
So kilichokutoa nini?
Kilichonitoa, acha nikwambie, mara ya mwisho recruitment ilikuwa inafanyika pale Kwale High School kwetu huko.
Ehe. Ehe.
Recruitment imefanyika, tumekaenda watu, kulikuwa na almost 1,000, 800 to 1,000 people.
Ehe.
Wameenda kujaribu kazi na pale huwa wanataka kama nafasi 4 5, si ndio?
Ehe.
Ukifika pale inaanzwa kusomwa. Anybody with a D minus or an E kwa nini certificate yake, simama nenda zako. Wanasimama watu 500. Shugaboy ako pale. Shugaboy atoki. Ati, if you have an E in maths or sijui nini Kiswahili, English, wanataja subject fulani.
Ehe.
Watu 200 wanatoka. Shugaboy atoki.
Bado huko tu.
Bado uko pale.
Ilikuwa inaenda mpaka mimi ilikuwa naenda mpaka kwa kukimbia.
Ehe. Ehe.
Ilikuwa nafika kule watu wanachujwa, nikaenda medical.
Ehe.
So uliingia kwa tent ya medical.
Of course, mimi mpaka hizo.
Uliwaelezea kunafanyika, unashikwa, unakamata, si unajua?
Mambo.
Wanakupima hivyo jeshi. Yeah, that's what happens. They hold. Yeah. Pimwa, utatoa nini yako, ipimwe pia, angaliwe maradhi nini nini.
Kojo nini ya
Nilikuwa napita, kwa hivyo kumaanisha pia sina mara.
Hauna maradhi yoyote.
hiyo time, hiyo time lakini.
Hiyo time, hiyo time.
Sasa mimi kitu ambacho kilitolewa by the way, ilikuwa tumebaki watu kama wanne hivi.
Ehe.
Kwanza wakatafuta yale majina ya mtu fulani fulani, wakajifanya wamepoteza ID. Ilikuwa yani haiko vizuri wakati huo. Siku hizi naona ime streamline. Akaiwekwa kando wale ambao wanataka, alafu sisi tumebaki kama sita, tukapigishwa parade. Tukaambiwa at ease, attention, at ease, attention, about turn, tukapiga about turn. Sasa ile about turn tunapiga, tulikuwa tumeangalia gate. Tukaambiwa quick march. Do you know nimemarch mpaka leo. Nilimesubiri tena.
Ulitoka kwa gate ukiendaje?
Tulienda tukienda hadi quick march. Yani sijawahi jua sababu yangu ya kutoka.
Mnakuja mwambie hold hakuna.
Yani hakuna ile left hand, sijui nini, eyes right. Nimeisubiri.
Ujaribu mara ngapi? Mara moja peke yake.
Nimejaribu mara kama tatu.
Ah, zote zikawa pia zinauma nje.
Ah.
Zinauma nje. Kuna ile ambayo nilitolewa kwa sababu ya mbio.
Ehe.
Kuna mbili nilitolewa sababu ya mbio. Hii ya mwisho yani nilikuwa najua ndio mimi huyu.
Alright.
Ehe.
Mara nyingi kwa mfano kama mimi kiukweli, pia mimi nilijaribu kama mara tatu. Na hiyo time yote mimi nikijaribu ilikuwa na upingamizi sana kutoka kwa wazazi wangu. Nyanyangu, mamangu alikuwa hataki mambo na jeshi. Kwako ilikuwa aje upande wa wazazi?
Kwangu yani unajua kwa sababu walikuwa tu ni ile kwamba unaenda kutafuta riski.
Ehe.
So mamangu, babangu wote hawakuwa kwa sababu alafu kwa pale mtaani vijana wengi walikuwa tu wameshai join. So
Oh, jeshi.
Ehe.
alafu hata mjomba wangu mimi mdogo mamangu pia ni mwanajeshi mpaka sasa hivi tunaongea.
So unaona mafanikio pia.
So alafu ameona mafanikio, alikuwa amejenga, ameenda Sierra Leone ile time,
Ehe. Ehe.
Yeah.
wamekuja na pesa akaona kuna pesa kuko baba.
Ndo kwenyewe.
Yeah, na mambo na utangazaji sasa ikaingianaje?
Sasa kabla tuje kufika hapo, tuende kwanza pole pole.
Ehe.
So tuseme hivi, yote mweni mtoto ngapi kwenu?
Mimi ni first born.
Wewe ni first born.
Yes.
Watoto ngapi?
Tuko watatu.
Sasa jeshi imekataa. Tunaenda wapi next?
Yeah. Next, yani unajua pale mtaani ilikuwa sasa mimi nimejiunga na youth group ama youth organization ilikuwa inajiita Kwale Arts Troupe. Yeah, sasa tunafanya zile outreaches mtaani, tuna capture any topical issues, mambo haya umbu nje sisi ndani nimefanya, mambo ya kusensitize, kuchill, use of con, hizo zote HIV and AIDS awareness. Sasa tunatengeza plays, tunazunguka mtaani, tunapata funding kutoka certain NGOs. Kwa mfano kuna any hata voter registration nimefanya, voter education nimefanya, hizo kitu yote either ni ya serikali, any topical issue ilikuwa ni ile group inajua. Sasa ni ya theater sana, cause mimi napenda sana sanaa, so ilikuwa naigiza sana pale, tunafanya plays, tunafanya comedy, tunafanya dance, music, puppetry.
Theater.
Hiyo group it's at, yani ni group ya vijana talented sana mtaani. Sasa nilikuwa najishughulisha nayo pale sana, kajishughulisha na pale, huku nilikuwa nasoma pia chuoni.
Oh, somea nini?
Mimi nimesomea Bachelor of Business in Information Technology.
Shugaboy, mtu kwa serious. Unasomea wapi?
Yaani unajua mimi nakuelezea ukweli.
Oh.
Nimefanya degree Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology.
Hiyo sehemu uko mtaani bado unasomea, uko unafanya online ama?
Kwa ilikuwa ni unaenda, unajua si unaishi mtaani, unajua ukiwa chuoni. So unaenda darasani lakini tuko mitaani tu. Unanielewa? Si kwamba unajua kuna wale wanaenda chuoni boarding, wako ndani ya chuo. Lakini mimi ni ule mtu naishi mtaani. Sasa Friday ama Saturday ama Sunday mnaweza kuwa na outreach. Jioni saa 10 baada ya mambo mengi mnaweza kuwa na rehearsal.
So uko unasomea chuo, uko unasomea chuo gani?
Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Registration number 8993. Unaelewa?
Sawa.
Kaangalie tu utaona 8993 ama Google mtu yoyote tu.
So uko unasomea nini hapo unasema?
Bachelor of Business in Information Technology, BBIT.
Mambo na biashara hapo.
Mombasa campus. IT.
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 Mitambo sana. Ni ile tu kufuzio biashara kimitambo. Mimi naweza kutengenezea system ya bus booking. Yes.
Wewe.
Yes. Mimi naweza kuprogramia yani system yako, labda unataka labda pale watu kulipa kwenye cafe yako, kama umetengeneza kwa cafe yako unataka watu wakija kinunua wana log in, wana key in amount nini, ukusikuwa unaibiwa. I can make those systems.
Sawa. So hiyo tunaongelea mwaka gani lakini bro?
Tuongelea mwaka kama 2013 hapo sasa.
13. So tumesoma chuo pale, tumemaliza hiyo Bachelor of
Business Information Technology.
Hiyo
Hatukupata nafasi ya kugraduate.
So uliachia katikati ama drop out?
Nilimaliza lakini kuna masupu supu mbili tatu.
Share. Sema kula fees hapo.
Na supu supu. Wajua sasa venye ilikuwa nimeanza pia sanaa, sikuwa sana huku chuoni, siwezi kudanganya, unaelewa?
Oh, so kuna baadhi ya
Kuna vitu fulani ambavyo vilifanyika pale, unaelewa, kwa hiyo time.
So kwa ufupi au kumalizia kozi yako.
Sikumalizia pale, nilikuja kumaliza baadaye sana.
Umemaliza kweli?
Yeah.
Oh, mpaka sasa hivi una cheti chako?
Maliza sasa hii nasubiri kwenda kuchukua cheti. Yeah.
Wapi? Au kule kule bado?
Huko huko bado.
So tumemaliza hapo. What's next? Sababu sasa mara nyingi unapata mtu akishamaliza chuo ni kuingia sasa kuanza kutafuta kazi, ndio inakuwa kazi.
Yes.
Kwako ilikuwaje?
Sasa mimi unajua mimi kitu ambacho unajua hapo una miaka 20, 21, unaelewa?
Yeah.
So uko zile za yani mambo mengi unafanya kwamba napenda tu art. Sina majukumu yote, bado niko kwetu. So katika ile kupenda sanaa sana, katika hii group yangu ya Kwale Arts Troupe tulishiriki kwa mashindano ya kuigiza ni nini kila kitu hayo. Ilikuwa ni kama festival, drama festival kule kwetu ambayo ilikuwa inaenda county level, ilikuwa imekuwa sponsored na PSI na Afya Tu. Ni NGO kubwa sana hapa Kenya, si ndio?
Yeah.
Sasa ilikuwa ni ile tu inafanywa county level, provincial level mpaka national level. Ilikuwa inaitwa Jipange Festival.
Yeah.
Ushaisikia hiyo? Jipange, Jipange.
Jipange,
Ilikuwa ni mambo ni kitambo tu hizo.
Yeah, kitambo ya.
Yeah. Sasa ile wakati inafanyika tuliparticipate kama Kwale Arts Troupe. So tulibahatika tukashinda kadhaa kadhaa, tukashinda kwa comedy. Comedy tulishinda paka national, tukafika national comedy, na ilikuwa photography na videography, ilikuwa mwenetu alikuwa anaitwa Mark Choka.
Yeah.
Sasa tukashinda comedy, ilikuwa na ndugu yangu anaitwa Juma Shibe. Tukaambiwa kati ya wale washindi wa comedy tena wananilipia course nikuje nisome Nairobi, unaelewa?
Yeah.
Alafu hapo hapo tena unapata fursa ya kujoin Churchill Academy kama scholarship hivi.
Kwa hivyo kama scholarship hivi. So unakuja kusomea nini, kozi gani hapa mjini?
Sasa nilipofika mjini nilifanya nini by the way kwa ile college?
Baadaye ili happen sasa wale ambao mmeshinda mlikuja mjini.
Yes. Tulikuja kweli. Kabisa.
Mnaingia kwa Churchill Academy na pia kuja kusoma.
Kusoma tena yani.
Shikilia hapo. Tunarudia hapo mwanangu. Tuko pale vile kwa Shugaboy. Tuko tumefika mjini. Shugaboy tuko kwako.
Yeah.
Tumefika mjini, tumekuja kwenda kwa Churchill Academy na pia vile vile tuingie shule. Tumekuja Nairobi sasa. Mara kwanza mkosha kuja Nairobi before.
Ilikuwa ndio kama mara ya kwanza, ilikuwa mara ya pili kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni ile wakati nakuja Nationals, kuja kwa ile
Oh, drama.
Drama.
festival.
Oh, festival ile,
Yes. Mi by the way kwa takriban miaka 20 kwa sijawahi vuka wacha Mtito Voi. So ile ndio ilikuwa mara ya kwanza ndio nakuja pia Nairobi.
Umekuja mjini sasa.
Ile sasa kutafuta maisha. Sasa ile kwa Churchill Academy ilikuwa tunadhani labda ni academy mnaenda kuishi, kukaa, kuelezea.
Boarding ni nini?
Kumbe ilikuwa ni auditions hata tena.
Oh.
Yes. Ni fursa tu ile mmepata. Sasa nikakuja na mwenzangu tunasoma, alafu tunajaribu pia auditions Churchill show pale.
Ukuja ukaingia shule kwanza kusoma.
Yes, tena.
Unasomea nini hiyo time?
Nilipokuja huku nilisomea ICT.
Aha.
Mhm.
Bado uko pale pale kwenye IT bado.
Hapo hapo tu bado tu.
Aha. Aha.
So pale tunajaribu audition, tulipiga auditions kwa muda kama miezi kama 5 hivi.
Aha.
Yule mwenzangu kidogo ka mambo anaona maisha magumu huku mjini.
Mhm. Ehe.
Mjini unajua si rahisi pia.
Ni ukweli?
Si ndio?
Hasa kama umekuja ni mgeni, alafu labda pia hauna wana, hauna familia na vitu kama hivyo.
Ehe.
So mara kwanza unakuja mjini kwanza, ukuja ukashukia wapi?
Nilikuja akashukia maeneo yale ya River Road.
Aha.
Unajua ndio nakuja, si ndio nakuja na mabasi kutoka Coast.
River Road pale chini. Ndo kuna kuanga na gari pale. Mhm.
Nikisema kushukia nashukia ni hasa ukuja ukaanza kuishi kwa nani?
Niliishi kwa family friend.
Aha.
Mhm.
Nimekuambia kuhusu ule mjomba wangu mwanajeshi.
Yeah.
Oh.
Sasa kuna marafiki zake akaniambia kuishi na wewe kambini, anko na kujua, alafu wewe mambo mengi tana utasumbua kambini.
Haiwezi. Wewe hiyo time. Oh, kwa hiyo kwa kusumbua kwanza
Si
Ulikuwa ushaanza kusumbua
kitambo.
unajua baadaye ile shule, si unajua kule ule machachari ile adolescence.
kutoka kitambo?
Sasa hapo ndio machachari mwingi ilikuwa nao mtaani.
Ah.
Unaelewa, anajulikana huyu huyu.
Noma. Ataanza kulinda masoja hapa.
Si ndio? Sasa akanitafutia family friend ambayo ilikuwa Kibera, yani big shout out the late Mama Amina,
Yeah.
Mhm.
pale Kibera kina Moha, Mama Abu mwenyewe Chipule.
Kibera mitangu sana pale. Yaani Makina wapi pale Karanja?
Mimi nilikuwa Makina karibu na msikiti pale.
Oh, pale pale nimesoma kule msikiti.
Mhm.
Okay.
Hapo juu Makina Hai, kwa hiyo Makina Hai.
Naiona kabisa.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa pale, nikakaa pale na ndugu zangu kama miaka 2 hivi na nusu ndio nimeishi Kibera.
Aha.
Mhm.
Alafu ndio ikakuja sasa kazi ya redio baada ya hapo.
So hiyo time uko unasomea IT, na pia umeenda auditions.
Ya auditions.
Auditions zimeendaje?
Auditions ilikuwa kidogo ni ngumu, usikudanganye, maana wakati ule na kuongelea ni ule wakati wa mtumishi mchungaji, wakati wa Smart Joker, wakati wa Teacher Wanjiku, yani Chachishoni Moto Chipukizi, David the Student.
Ehe. Mhm. Mhm.
Yani kupata fursa haikuwa pia kihivi kitotototo.
Yeah. Mhm.
So tulimaliza kama miezi 5 kwanza, yule mwenzangu alikuja aka give up akaenda.
Mhm.
Kabaki kasoro. Tulikuwa tunafanya kama duo.
Mhm.
Nikaendelea peke yangu, yani ile kwa haraka tu kupeleka mbele. Baada kama miezi 8 9 hivi ndo alikuja wakanikubali
Aha.
Ehe.
kwamba sasa unaweza enda.
Churchill sasa.
Sasa kuna meza, kuna kitu tunaita meza, ni creative directors,
Yeah.
Mhm.
lakini kuna ile slang ya wasanii tunasema meza hiyo leo, meza.
Yeah.
Ehe.
Sasa wakati wa meza, mwenye alikuwa kwa meza, tulikuwa na jamaa anaitwa Alunzi, Victor Bear na Terence. Huyu Terence mmoja huyu.
Mmoja ule creative.
Ehe, creative.
Huyu ndio creative, sasa alikuwa creative wa Churchill Show by your time.
Aha.
Ehe.
Yes, sasa kwanza Terence ndio mtu wa kwanza kunikubali kunipea stage.
Wow.
Yes, yeye mpaka leo mpaka kesho namshukuru sana.
Aha.
Mhm.
So mara kwanza umeenda stage. Hivi ina maana kwa ukienda stage unalipwa ama inakuwaje vile? Kwa sababu watu wengi pia tuelewi.
Ya, hakuna malipo vya ile ni show na inaenda TV.
Oh.
Mhm.
Kuna yale malipo ukienda jukwaani na
So miezi 8 yote unafanya auditions,
haikuwa inakubali, unaelewa?
hivi una survive uje?
Unaambiwa njoo Tuesday, njoo Tuesday. Ilikuwa mara nyingi unajua kama msanii alafu ni kijana bado sina majukumu. Kwa mfano kama mara ya kwanza ile miezi 8 nilikuwa naishi na kina Mama Amina, nimekwambia ile family
Mhm.
Aha, yeah.
friend, sikuwa na majukumu ya rent
Mhm.
Aha.
wala chakula
Yeah.
Lakini kuna mahitaji yako madogo madogo tu.
kwanza. Madogo madogo sasa ilikuwa ni hustle hizi za kawaida tu za
Za
Oh.
kijana.
mitaani tu. Mhm.
Sometimes kama usanii tunaweza enda club wakati huo tunafanya show, unapata 1000 2000, mambo yanaenda tu.
Ehe.
Yeah.
Hii time yote unapitia hii story yote, ndoto yako sasa bado iko wapi? Ama mawazo yako yako wapi? Unajua kuna ile mtu anaona acha mimi nimalizane tu na hii rudi zangu nyumbani nikaendelee na shughuli zangu, ama yani time ni kitu gani kinaendelea kwa akili yako?
Kwa akili yangu yani ilikuwa na tayari unaona ni ule upendo wa sanaa ilikuwa ndani yangu.
Mhm.
Sasa ilikuwa nishaiona, nimeangalia pia wale wasanii ambao wametangulia, labda ni kina Churchill, kina Jesse, wamejenga maisha yao na hii sanaa.
Mhm.
Sasa ilikuwa ni ile kutengeneza tu brand.
Mhm.
By the time wakati nimefika Nairobi tayari nimefanya tu brand kubwa, nikiwa na imani tu hii sanaa inaweza nilisha, inaweza nivisha, inaweza nipatia maisha mazuri.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah.
Kwamba I just make a brand nikue sasa nikijiita Maji Moto ikuwe tu ni brand kubwa yenye nitapata ni endorsement ni nini sasa wakati wote tukifanya pia ilikuwa a big score kwa wewe kama comedian wa Churchill Show
Yeah. Yeah. Aha.
Mhm.
kuingia redio. So
Aha.
Mhm.
ilikuwa like niko ile napiga show lakini mpaka ukienda kwa jokes pale, jokes nyingi unaziweka, unajua watangazaji wa redio, alafu una imitate, na unataka tu mabosi wa redio wasikie, uone
Asikia huyu
Wasikie.
ako na kitu ya redio huyu.
anaweza.
Ehe.
Sasa ilikuwa pia ni scoop, yani kwamba wewe umechukuliwa, umeitwa Kiss 100, umeitwa Radio Maisha, umeitwa QFM by hiyo time, umeitwa Milele.
Mhm. Ehe. Ehe.
Unakumbuka kina Jalango, kina Otoso akiwa kule tayari.
Yeah.
Kwa
Mhm.
Aha.
hivyo ilikuwa ni scoop, kina Churchill mwenyewe akiwa redioni bado.
Kina Nyaminde.
Ehe.
Ehe, Wilbroda.
Aha.
Kwa hivyo ilikuwa kama wewe comedian ukiitwa kwa redio pia.
Mhm. Ehe.
Sasa ilikuwa pia ni dream kwamba tupige hii shughuli mpaka redio situtafute.
Ehe. Kwa hivyo wakati bado ulikuwa pale kwa Churchill, bado ulikuwa unajiambia lazima nataka redio pia ijipe.
Yes. I used to love radio from way back.
Ehe.
Sasa pale ilikuwa Kambe nimefika mahali ambapo sasa niko like a step inside. Sasa nikasema hapa hapa ndo ataniona.
Mhm. Mhm.
Sasa tuongelea sasa breakthrough yako. Ndo hivi sasa imejipatia, ndo Shugaboy amekuja kuzaliwa. Tuanze hapo sasa, kuliendaje? Tumba, kama unakumbuka.
Shugaboy kuzaliwa hapo
Ya sema sasa ndo mara kwanza sasa labda ndo unapata call ya kuja hapa Radio Maisha ama ushaitwa kwa radio nyingine before uje hapa?
Hapana.
Aha.
Sijawahi kuwa kwa inaitwaje idhaa.
Idhaa ya taifa
Idhaa ya lugha ya Kiswahili.
So mara kwanza kabisa ndo unajipata kwenye radio, ilikuwaje kwako?
Mhm.
Mara ya kwanza kabisa nakumbuka bado napiga shughuli zangu Chachi Show, Chachi Roho.
Yeah.
Sasa nimerudi nyumbani tu, ile alinipigia PA, personal assistant wa Churchill, anaitwa Peter.
Mhm. Yeah. Mhm.
Namshukuru mwingine pia na namkubali mpaka leo. Sasa anaitwa Peter ama ni Eric.
Mhm.
Eriko ndo alinipigia. Peter alikuwa mtu wa finance, ndio jina lake linakumbuka zaidi.
Mhm.
Lakini alikuwa Eriko, akanicall akanambia nataka uende Standard Group. Mimi na bado nakaa Kibera.
Mhm.
Aha.
Mhm.
Wanatafuta na nini mtangazaji pale wanataka ku nini. Sasa ni kama the co-hosts. Wakati huo Zulekha na Tina Koroso wametoka.
Mhm.
Yeah.
Sasa wanatafuta, washapata Tina Koroso ambao ilikuwa ni Linda Oriaso hiyo time.
Aha.
Mhm.
Wanatafuta mwe atafanya naye hiyo show ya Drive ya Radio Maisha, Maisha Jioni.
Aha. Yeah.
Hiyo time ni 2017 huko nadhani.
Mhm.
Yeah.
16, 17 huko.
Aha.
Sasa mimi akanipigia simu akaniambia naenda Standard. Hiyo time mimi ni dream nimetamani,
Yeah.
Mhm.
unaelewa, ya kuwa sasa, lakini pia to cut the long story short,
Ya kuwa kwenye redio. Mhm.
Yeah.
yeye ndo alinisimamia kuja kwangu mpaka hapa kutafuta hiyo kazi.
Ile maisha ya nauli nini nini.
Mara ya kwanza nikafika.
Aha. Yeah.
Sasa kufika mimi nilikuwa najua labda nikifika hapa bwana kazi ndio hii, wameniita.
Aha. Moja kwa moja.
Ehe.
Kumbe kufika hapa bwana na ofisi ya big boss, former boss wetu anaitwa Tom Japan ilikuwa pale kwa kona.
TJ, yes, TJ. Aha.
Sasa akaniona kufika na nisalimia, vipi, karibu bwana. Utakuja kujaribu, wenzako wako huko chini pia wanajaribu, tuone nani ata we just give your best. Nakuta hai.
Yeah.
Mhm.
Si mimi peke yangu.
Mko wengi kumbe.
Yeah, oh, mmeita watu.
Tena bado auditions tena.
Bana tena bana. Mambo gani haya jamani?
Aha.
Ehe.
Sasa hapo kuna Shiti alikuwa amekuja, kuna David Student, kuna Ofweneke, YY alikuwa hapo, alikuwa kina Mamito, kina Zedi. Yaani nilipoona ile list hivi nikasema ni
Ah.
Hauna kitu.
enjoy tu.
Hapo hapo utata.
Aha.
Kasema mimi najibamba. Alafu pia ilikuwa kambe ni mara yangu mara kadhaa ile sasa ndio kambe najipresent kama mtu nataka kufanya kazi ya redio.
Ehe.
Aha.
Mhm.
Kwa nimeingia redio kitu zingine lakini tu kupitia kuongea issues za vijana.
Yeah.
Sasa ile naingia nasema acha nijibambe tu. Sawa, ashachukua ile main host ambayo ilikuwa Linda Oriaso,
Yeah.
Mhm.
mnafanya hiyo kama demo tu fulani zinarekodiwa mabosi waje wasikie.
Aha.
Ehe.
Mimi kasema acha nijibambe.
Aha.
Mhm.
Kumbe kujibamba ndio kujiachilia mwana.
Ah.
Yeah.
Kapiga shughuli link 1 2 3 vile nakodiwa pale pa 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 pa. Jioni yake sasa ile, mimi najua ashamaliza shughuli, mimi najua hakuna kazi yangu hapa.
Aha.
Ehe, uende zako nyumbani sasa.
Nenda zangu namba 8 baby. Angalia shughuli zinaendaje basi tuendelee na michakato bwana.
Ehe. Yeah.
Hao wanachukua watu wao. Naona Ndiema ananivutia simu, ya leo imetoka vizuri. So nataka tukuje ni Friday tufanye nyingine, tujaribu tuone kama kumbe sasa ile ni stage 1. Alafu mimi ndio nimepita, kuna wengine ambao wamechuja, alafu kiangalia wale wamechujwa ni miongoni mwa majina makubwa, nikajua kumbe angalia majina.
Aha.
Wataka tu pige shughuli tu.
Eh, wanaangalia pia talanta, piga shughuli.
Wataka tu pige shughuli tu.
Mhm.
Nikageuka nikakuwa Muislamu ule wa kuomba. Yaani nikaomba, kaanza kuswali pale, naambia Mungu nipatie hii shughuli.
Nipatie nafasi.
Patie hii shughuli.
Yeah.
Mhm.
Mshahara wa kwanza orphanage. Mshahara
Hujaiona hiyo.
Orphanage iko bado.
So tuseme hivi, umekuja umeanza kazi Radio Maisha. Kiukweli kabisa kwa yule ambaye anajua ni kazi ambayo mtu anaenjoy, lakini pia ina challenges zake.
Sure.
Mhm.
Kwako saizi muda gani kwenye utangazaji kwenye radio?
Miaka itakuwa 8, itakuwa 8.
Kwa haraka imekuwaje kwako?
Imekuwa okay, unajua panda shuka zake zipo, lazima, si ndio?
Mhm. Mhm.
Lakini wajua kwanza ukianza kwa kazi yote ile ambacho mimi husema mtu yote anataka kufanya,
Yeah.
Mhm.
lazima ianze kwamba na upendo fulani, passion wanavyoita.
Yeah, you need, yeah, true, true.
Wajua kama pia ni kitu ambacho unakipenda inakuwa ni rahisi kule kwengine, lakini isikuwe kama ni kitu cha kulazimishwa.
Mhm. Mhm.
Yaani wewe kama ni umeamua ni football unapenda.
Mhm.
Hasa mimi kwa alhamdulillah pia ni shughuli ambazo napenda.
Mhm. Mhm.
Yani nimependa, ina changamoto zake hapa na pale za kimaisha, lakini kama kazi yote ule, hata Ruto mwenyewe kazi ya urais ndio tamu ama ndio kubwa zaidi nchini,
Yeah. Mhm.
Yeah.
lakini pia vile vile.
Kuna changamoto zake pia.
So for me siwezi lalamika sana.
Mhm.
Ndoto yako kubwa ni gani?
Ndoto yangu kubwa ni sasa hivi ni kuja kuwa tajiri mkubwa tu. Nadhani mimi nataka tu kuwa tajiri. I don't know, I don't care how. Yeah.
Yes. Mtu kafara sawa tu.
Utaki kukaa hao.
Mbona mtu kafara sawa?
Yani
Kivyovyote.
Yeah, unajua wanasema make it or make it.
Tuogopesha, ndugu yangu.
For sure.
Kwanza hata hizi za minazi pia.
So, tukiachana na hii story sasa, kwa kweli imekuwa ni safari, lakini juzi kati kuna story sasa tukimalizia, umesema ndoto yako kubwa ni kuwa tajiri freshi. Kuna vijana wako pale nje wana ndoto zao, tuseme si lazima iwe, not necessarily iwe ni ndoto ya utangazaji, lakini kuna vijana wako pale nje wanakusikia kwenye redio, wanaona labda ilikuwa rahisi tu kwa Shugaboy kufika pale na vitu kama hivyo. Wewe ushauri wako kwa huu muda wote umekuwa kwenye hustle mpaka penye umefika, unaweza mwambiaje kijana kwa maneno machache tu?
Maneno machache mi nasema tu ni kwamba unajua kwa shughuli ambayo labda unataka kufanya, unajua ni ujitafute, si ndio? Lazima kama kijana vile utajitafuta. Unajua kwamba uwezo wangu uko mahali fulani, kwamba mimi jamani nimetamani kufanya kitu fulani, na katika kile kitu ambacho nataka kukifanya tu, mi husema kama nitarudia tena, kianze na kwamba ni upendo fulani, you love, you like.
Passion.
Isikuwe ati kwamba jamani Clemo alifanya na do ama Jitabi amefanya, sasa hivi ako Madubai. No. Yani mwenyewe unapenda, unataka.
Kweli ni self driven.
Self driven. Yes, sir. And I'll concur with a statement that I was told a while back kwamba there is no effort that goes unrewarded.
Ni ukweli.
Unaelewa? Hakuna juhudi zozote zile, hata kama ni ukulima ule wako umetaka kufanya, wewe kama kijana, piga shughuli yako, try to be better each and every day katika ukulima wako. Wewe umeamua labda unataka kuwa mwanabiashara, try to be better, learn something new, better yourself each and every day, mweke Mungu mbele, tia bidii, spice kidogo na ukora.
Eh?
Hivyo. Bro, juzi ulikuwa unasema ulali, ndugu yangu, si unaweza kulala?
Bana.
Yani okay, ni maguta maguta, naweza sema pia usingizi bado haijarudi vile. Ni kwa sababu sasa hivi nimepatana pia na watu spiritual, tunasaidiana pia hapa na pale katika maombi sana pia, unaelewa.
Hii story ni ukweli lakini
Ni ukweli ama ilikuwa tu?
Yeah, it's a true story.
Si vipindi ndugu yangu.
It's a true story. Sio vipindi. Unajua vipindi tunaweza fanya vipindi, right? Lakini hapa tunaongelea something na ni about maisha ya watu fulani.
Na pia unajua umetaja majina ya watu wakubwa kubwa ambao ni waenda zao sawa.
Yes.
So mbona ikuwe wewe?
Yes. Yani unajua Sometimes you don't, unajua mtu hakuwa anajua kwamba yule muuza kuku ndiye the chosen one akuja kuwe president. Unaelewa? Yule mwenye alizaliwa kwenye zizi la kondoo hawatakujua kwamba ndio Yesu Kristo Mwokozi. Unaelewa? So yani kukua mimi pia haina any reason. Nadhani tu ni ile kwa sababu wameona huyu ni kama unajua sometimes unakuwa na baraka na nyota fulani. Sasa ni kama mimi nimebarikiwa niko na nyota fulani hivi. Sasa wanaona kwamba hapa ndio mahali ambapo tunaweza tumia kuokoa kizazi fulani. Yes. Hawezi chukua wote, wanachukua mtu na wanaona na nyota huyu huyu ndio atakuwa hiki kizazi.
So ufike mpaka sasa hizi tunafanyaje, ndugu yangu?
Kwa sasa hivi yani tunajaribu kusukumana kwa sababu unaona mateso yote labda nawapata kwenye spiritual issues za ndoto nini nini hizo zote ni kwa sababu ya tasnia ama sanaa ya wadogo zangu ambao pia ni my hood guys, watu wangu wa jamii ya pwani ambao hata nyinyi ni watu wa media mnaelewa. Sasa hivi nikiwaambia wasanii wakubwa ambao wana hiti sana nationwide, wengi utataja ni wa huku tu, unaelewa?
True, bado.
Wale kutoka pwani utataja wawili watatu ambao pia nao pia kama wamepoa. Watu wanaambia Susumila, Susumila mara mwisho afanye show hata Emali ni lini?
Hata kuna story ya Susumila inasemekana kuwa familia Ali B imemshtaki kisa na maana kutumia kucheza kuimba ngoma ya Ali B. Wewe mwenyewe una lipi la kusema kuhusiana na hiyo haswa?
Hilo mimi ni kwa bahati nzuri ama sijui labda itatokea vibaya, lakini naweza sema familia pia hapo wamekuja tu kipeti kidogo.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema ilikuwa ni kumwenzi tu mwenda zake Na alikuwa pia ni mshikaji wake.
Yule ni legend. Unaona, yule ni legend, legend wetu. Yani kwa kivyovyote vile lazima tutamkumbuka na tutamuenzi.
Ni
Yani unaona wewe ukiwa legendary na ukuwa umefika mahali fulani. Sasa hivi jana alikuwa tunaadhimisha miaka 5 ya hayati Daniel Moi. Tumeimba Tawala Kenya, tunamkumbuka, tunakumbuka maziwa ya Nyayo kwa sababu yeye alikuwa amefika mahali. Unajua kuna wakati familia nielewe, kuna mahali ukifika wewe si wa familia tu, baba mama children, wewe ni Huwa aliniambia Ali Kauleni, wewe bana ni mali ya umma, mali ya taifa.
Yeah. Yeah. Nembo ya mtaa.
Mhm.
Yani sasa hivi wewe Chitabi uko nyuma ya kamera unasikika na mamilioni.
Mhm.
Wewe si ati kwamba ni wa baba yako na mamako peke yako.
Mhm.
We own you. Wewe ni wetu. Kwa hivyo hata in case udondoke, tuta God forbid.
Mhm. Ni ukweli. Mta.
God forbid. God forbid.
Unataka nidondoke tu.
God forbid.
Juzi umepasua kwenye hii video yako ya mwisho, umepasua nazi pale.
Mm. Nazi pale jamani.
Na majini nazi ilikuwa na majina ya watu kina Dogo Rich, kina na wasanii wengine.
Mm?
Ilikuwa inamaanisha nini bro?
Ile nadhani unajua ni kwamba sasa hivi ni unajua ile nazi ilikuwa inaashiria ziki la nazi.
Mm.
Ambayo ndio muziki wa Mombasani.
Ambao ziki la nazi ambao ndio identity ya mziki wa pwani sana.
Mhm.
Sasa ni kama wale ndio ambao pia wako pale. Sasa ilikuwa kuipasua ni kwamba ile nazi ndani iko na maji.
Ehe.
Na kuipasua ile kwamba sasa ndipo imepasuka, kwamba ukisikia he has blown ni kwamba umelipuka umeenda.
Mhm.
Sasa katika kuivunja alikuwa na kuashiria kwamba huu ziki la nazi wacha upasuke uende duniani sasa. Usibaki tu kwamba ni wanazi uko ndani ya nazi tu, sasa umebaki pwani mwisho mtito. Nimeupasua, twendeni duniani ndugu zangu.
Mm.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa naashiria pale.
So mpaka saizi mizimu bado inakufuata?
Ehe.
Si mizimu, sisema ni mizimu, ni ndoto tu
Mhm.
Ndoto.
ambazo zinakuja na ubaya fulani tu.
Unajua ndoto za wafu ni nini unajua? Pia inahusiana na mambo ya ushirikina.
Yeah.
Wewe vipi? Una mambo ya ushirikina una
Si, unajua kuna mila na kuna ushirikina.
Ehe.
Unaona nikisema namshirikisha kwamba Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi mimi nikitaka kupona nataka kwenda kutibiwa na mganga ama nini, alafu yeye ndo aniambie na mandonga, huo ni ushirikina kwamba
Yeah.
Mhm.
Mungu hawezi.
Mhm.
Lakini nikisema nataka kupona naenda kuchimba mizizi ya mwarobaini, zile mila zile dawa zetu tu.
Ni imani sasa.
Mhm.
Kwamba sisi mtu wetu labda tukifanya shughuli zetu tunakaa siku tatu ndio tufanye hivi na hivi, zile ni mila tu.
Yeah.
Sasa mimi nafuata mila, lakini mimi sina ushirikina.
Mhm. Mhm.
Sababu kulikuwa na mpaka stories za wewe kupotezwa.
Yeah.
Yeah.
Yani sasa hiyo ni ile wasia kwenye ndoto.
Mhm.
Oh.
Walikuwa wameniambia makataa ya siku fulani,
Mhm.
Bado hajafika lakini.
usipofanya jambo fulani. Sasa hivi nadhani nimebakisha kama siku 21.
Kwa hivyo any day unaweza potea.
Ehe.
Any day yani inaweza kuwa tu hamtajua labda nimeenda wapi niko wapi.
Ah.
Unakumbuka Caesars?
Ama of course sasa alipotea
Remember Caesars?
Eh.
What happened to Caesars?
kabisa.
That's what I was told it will happen to me. Nitakuja tu utashangaa tu mwana unipati kwenye simu niko off na sijulikani nimeendaje.
Eh?
Hivyo ndo niliambiwa nisipofanya
Kwenye redio,
Shugaboy uko serious lakini.
sitakuwa. Yes, sitakuwa.
kwenye saa kwa hivyo sema tatu shule inaweza
Yani ndio hivyo, inaweza tu ikianza wiki moja, wiki ya pili haipo.
shindwe.
Yes, kudanganya.
Shindo kwa jina la Yesu
Acha tusikie simu.
Si ati ishindwe.
Kristu.
Ikiwa sema jamani hata content yako nyingi
Kwanza za wrong number hizi.
so utangaze msimamo jamani.
Mm.
Bana, unajua kwamba yani yule mwenye uigizaji jambazi sana kwenye movie anakuanga mtu mwema kabisa, hata labda ni mtu wa kanisani.
Mm? Ni ukweli?
Ushaijua watu wa hivyo, lakini wanai perfect ile part.
Sijajua mimi ndo ananiambia.
Mm.
Sasa ni sanaa tu. Unaona, katika sanaa una burudani. Unaona sasa hivi hajakumbuka, nimefanya mambo mengi, hajakumbuka, lakini amekumbuka hizo content kama hizo, kumaanisha kuna watu wanapenda, kuna audience fulani they like that, so I give it to them.
Mhm.
Unaona, ni
All right.
Like that.
sanaa tu.
Safi bwana, shukrani Shugaboy kwa kuja kutenga muda wako. Najua sasa ungefaa kuwa labda uko sehemu kwenye biashara ama umepumzika zako, lakini ndio hivyo.
Hata ndio hivyo.
Kuna mtoto kike hapa hivi anauliza jamani, niulize Shugaboy ana familia?
Yeah, of course.
Unajua?
Yeah.
Mm?
Sidhani kama nishawaificha kitu kama yes.
Oh.
Mimi ni baba bana.
Clemona kupatia jicho fulani.
Yaani unaona kitu ambacho kipo mbodi kipo ni mimi ni baba na mtoto tu mmoja, si ndio?
Mhm. Mhm.
Na bado pia kusisitiza tu kwamba pia Muislamu.
Mhm.
Yeah.
Muislamu.
Yeah, so nikisema Muislamu najua mshaelewa suna zetu zinaenda namna gani.
Waislamu jua yani unaweza
Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa bwana.
Mm.
Ni sasa hivi ninaziba nafasi moja na tatu ziko vacant.
Mhm.
Alafu pia kipato sio kibaya, kwa hivyo hata ukija sasa kwamba tangaika.
Utaweza kuwa maintainer.
Uwezo unao.
Nashukuru alhamdulillah.
Tonane bro.